Na mambo vipi, siku nzuri sana. Bana, jana kulikuwa na usiku wa tuzo za music hapa nchini Tanzania na mambo mengi sana yakiwa yameendelea pale, na tuzo zimeweza kugawiwa kwa wakati na wasanii wengi waliweza kuhudhuria pale katika ugawaji wa tuzo. Nikualike tu popote pale ulipo kwamba nikujuze kwamba tuzo zilienda vipi na wasanii ambao waliweza kupata tuzo usiku wa jana. Msanii bora wa mwaka wa kiume ameweza kupata Harmonize, na tuzo hii imeweza kuchukuliwa na Harmonize kwamba yeye ni msanii bora wa kiume mwaka 2021. Msanii bora wa kusini mwa Afrika, tuzo hii imepelekwa kwa Sho Madjozi kutoka Afrika Kusini, ameshinda tuzo ya msanii bora wa mwaka kutoka kusini mwa Afrika. Tuzo za music. Kwa hiyo Sho Madjozi ameweza kuchukua tuzo hiyo kwamba yeye ni msanii bora wa Afrika ya Kusini. Alikiba jana ameweza kuchukua tuzo 4. Alikiba tuzo ya kwanza mwanamuziki bora wa kiume wa mwaka 2021, chaguo la watu kwenye majukwaa ya kidigitali. Lakini tuzo ya pili mwanamuziki bora wa mwaka 2021 wa Afrika ya Mashariki, na tuzo ya tatu album bora ya mwaka, album ya Only One King ya Alikiba, na tuzo ya nne tuzo ya mtunzi bora wa Melody. Na tuzo hizo zote jana ziliweza kuchukuliwa na mwakilishi wake. Kwa hiyo Alikiba ameweza kuchukua tuzo 4 na tuzo zenyewe kama hapo ambapo niliweza kukwambia. Lakini msanii bora wa kike wa hip hop ameweza kuchukua Chemical, tuzo ya msanii bora wa kike wa hip hop mwaka 2021 katika tuzo za Music Tanzania TMA 2021 imeenda kwa Chemical. Kwa hiyo huyu ni msanii bora wa kike kwa njia ya uimbaji wa hip hop. Kwa hiyo tuzo jana zilikuwa nzuri na wasanii wengi sana waliweza kuhudhuria pale na wakiwa wamesherehekea, na baadhi, kuna wengine wamekubali, kuna wengine kama vile hajaridhika na ugawaji wa tuzo. Kwa hiyo siku zote Waswahili wanasema kwamba hata kama iwe vipi bwana, watu hawawezi kukubaliana kile ambacho wewe ulacho kizania. Lakini msanii bora wa kiume wa Bongo Flava imeenda kwa Marioo TMA 2021 Toto Bad. Marioo ameshinda tuzo ya msanii bora wa kiume wa Bongo Flava katika tuzo za Music Tanzania. Umeona bwana? Kwa hiyo Marioo ameweza kuchukua tuzo ya msanii bora wa Bongo Flava. Tuzo zilikuwa nyingi mzee mwenzangu bwana, tuzo zilikuwa nyingi na watu walikuwa wanafurahishwa na kile ambacho kilichotokea pale bwana. Kwa hiyo sasa tusubiri na tuendelee kwamba hizi tuzo kama zitaendelea kuwepo na tuzo zitaendelea kutolewa mwaka na mwaka, basi itakuwa poa sana. Hii ilikuwa ni Ink Media na hii ilikuwa ni TrendingEx. Tulikuwa na kujuza kwa zile ugawaji wa tuzo siku ya jana, na wasanii wengi sana wakiwa wamehudhuria pale na wengi sana wakiwa wamekabidhiwa tuzo zao. Hii ni Ink Media, popote pale ulipo Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, unaweza ukatufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia Ink Media TV, lakini kupitia Facebook kote huko tunapatikana, na kupitia Twitter pia tunapatikana. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Ink Media kwa upande wa YouTube, utakuwa umetisha zaidi. Washindi watapata bima na peshe. Hii ni kauli ya Waziri wa Habari, Sanaa na Utamaduni Mohamed Mchengerwa leo jana bwana, kwenye utoaji wa Tuzo Music Tanzania TMA amesema kuwa washindi wote wa tuzo hizo watafunguliwa bima za afya na pension. Kuwa washindi wote watafunguliwa bima na pension kwa muda wa mwaka mmoja zitakazowasaidia katika kazi zao. Tumeamua kufanya hivi katika tuzo hizi ili kuwapa thamani wanamuziki, lakini pia bima hizi itawasaidia katika kazi zao na hata pension zitawasaidia pale watakapokuwa wazee. Tumetoa kwa mwaka mmoja, lakini baada ya hapo wanaweza kuendelea wenyewe. Waziri Mchengerwa. Hilo ndo kitu ambacho jana Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo Mohamed Mchengerwa ameweza kuliweka sawa hilo bwana. Nilikuwa nakujuza kwa yale ambayo wewe ulikuwa hauyajui. Hii ni TrendingEx ya Ink Media. Mimi ni mpekuzi.com.